Awazidishie baraka, palipopungua paongezeke, muendelee kuwa na moyo wa imani.
Asante sana, nashukuru kwa kupokea zawadi hii. Mungu awabariki sana, mtusaidie leo na kesho. Mwenyezi Mungu awalipe kwa malipo yote kamili. Nashukuru sana kwa hilo, asante sana. Mungu awabariki kwa zawadi yenu hii mlonipa. Asanteni sana.
Tunashukuru kwa ujio wenu mliokuja. Naona na sisi mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Tofauti na tulivyokuja. Kwa hiyo kidogo maumivu kidogo afadhali. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru kwa msaada iliyokuja hapa, kwa kukumbuka watu ambao wapo mahospitalini na watu ambao hawajiwezi kupata hichi kidogo walichokipata kwa siku ya leo. Tunasema hatuna neno la zaidi ya shukrani, na tunawakaribisha tena kwa muda mwingine, maanake kuna watu ambao hawajiwezi hata kuafford vitu vichache vilivyopo hapa, wanaishi kwa tabu. Kuna watu ambao hawawezi kuafford chakula, kununua pampasi na wenda hata kununua mahitaji madogo madogo kwa ajili ya watoto wao. So kwa hichi kidogo kilichopatikana, hatuna neno zaidi ya kusema shukrani, na Mwenyezi Mungu awabariki na aongezee pale mlikopungukiwa. Tunasema asante na karibuni tena kwa wakati mwingine.
Shukrani kwa kiongozi wa hospitali ya wilaya Mafia kwa kutupokea katika mapokezi yaliyokuwa mazuri. Naitwa Silima Makungu Mahmudu, ni mkurugenzi wa The Islamic Foundation katika wilaya Mafia. Lakini pia ni mkurugenzi katika shule yetu ya awali na msingi na sekondari ya Imani Mafia. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa shule tumeamua kufanya zoezi hili na ni zoezi endelevu kwamba kila mwaka vijana wetu wanakabiliwa na mitihani ya taifa. Pale ambapo wanafanya vizuri, basi sisi huwa tunafanya hafla ya kuwapongeza wafanyakazi wote. Lakini pia tunachukua nafasi kuitembelea jamii, kurudisha fadhila kwa jamii, manake ihsani katika sehemu mbalimbali. Sasa tupo katika hospitali ya wilaya Mafia na tunashukuru sana tumefika hapa salama baada ya kutoka magereza ya wilaya Mafia. Na lengo kubwa kwamba si kwamba tunatoa msaada utatosheleza, bali ni kitu ambacho tunarudisha hisani kwa jamii ili kuona kwamba jamii yote ya wilaya Mafia na nje ya Mafia imetukubali kwa kuweza kuleta vijana wao katika shule yetu ya msingi na awali na sekondari, na takriban sasa hivi tuna vijana karibuni 500.
Na katika hawa vijana 500 nadhani takriban utakuta wazazi wako wastani wa 300. Kwa hiyo kuwaendea kila wazazi, kila mzazi katika wazazi 300 kuwapa ihsani au kurudisha fadhila na kuwa ni jambo gumu. Lakini ukija katika sehemu ya wilaya ya hospitali ya wilaya ambayo inategemea kupata au kupokea wagonjwa wengi katika wilaya ya Mafia, basi utakuta ni mtu wa Baleni yupo hapa, mtu wa Kanga yupo hapa, mtu wa Jibondo yupo hapa. Kwa hiyo tukitoa hisani kwa msaada huu, basi nadhani kwamba tumeifikia jamii yote ya wilaya Mafia, lakini inawezekana mtu yuko hapa ametoka nje ya wilaya Mafia. Kwa hiyo kwa hichi ambacho tulichokuwa nacho tunashukuru sana kwa kuweza kufika na kuweza kutoa msaada, na sisi tunasema Mwenyezi Mungu awajalie kheri na uendeshaji mwema katika hospitali yetu ya wilaya ya Mafia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya uongozi mzima ya hospitali ya Mafia, hospitali ya wilaya, tunawashukuru sana Islamic Foundation kwa ujio wao. Sio wote ambao wanafanya kama wamefanya wao, wamejitoa sana. Tulifanya mawasiliano kabla na mwalimu mkuu na uongozi mzima wa shule ya msingi ya Iman, wakaja na walituambia watakuja na wamekuja, wametoa hivyo ambavyo wamekuja navyo. Kimacho vinawezekana vikawa ni vidogo, lakini kwa sisi ni vikubwa, vimewasaidia sana. Wagonjwa wengi walikuwa na uhitaji kupitia hii misaada na hii sadaka walioitoa. Nyuso za furaha zimeonekana kwa wagonjwa wetu, wakitokea wengi kama hawa italeta picha nzuri sana. Lakini kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya wilaya tunawakaribisha tena, mje tena kesho, kesho kutwa na siku yote, tutapokea kwa mikono miwili, kwa sababu mna umuhimu sana kwenye jamii kwa kuwatia furaha siku ya leo. Tunashukuru sana na karibuni sana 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 tena hospitali ya wilaya Kilindoni.